Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba, na huu ni mwendelezo kuhusiana na taarifa ya kifo cha mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa. Leo tumempata tena katibu wake Julius Mwandu Lugobi ambaye ni katibu wa mbunge Kwandikwa, kwa anafanya naye kazi wakati bado akiwa hajafariki, na amezungumzia namna ambavyo umauti umemkuta Mheshimiwa Kwandikwa, na ametaja pia kile ambacho madaktari wamekisema kwamba ni chanzo cha kifo cha waziri huyo, na kikubwa hasa amesema madaktari wamesema chanzo kikubwa cha kifo chake ni homa ya mapafu.
Maana yake kuna taarifa hizo ni vizuri zaidi. Pengine chanzo chetu ni kwenye kule ambako daktari au matabibu wamefanya kazi yao, lakini kwa ujumla wake tu wao wameelezea ni homa ya mapafu basi, na hapa hapana maelezo mengine zaidi, na sisi tunalibeba hilo kwamba pengine kiongozi wetu atakuwa amefariki basi kwa matatizo ambayo yanatokana na ugumu katika upumuaji ambao unatokana pengine wakati mwingine na hitilafu zinazokuwa zinatokea kwenye mapafu.
Ndio. Homa mapafu. Ndio. Hapo sana. Imekuwa kwa muda gani tangu ameanza kupata hiyo shida ya matatizo ya homa ya mapafu?
Shida hiyo imekuwa ni ya muda mfupi tu, na hasa ukiangalia ni kuanzia ile tarehe 24 ya mwezi wa 7 ndio alianza kuhisi kwamba hayuko vizuri na baadaye kwenda hospitalini ile tarehe 25, na baada ya hapo sasa akawa ni mgonjwa kwa maana ya kulazwa na mpaka wakati ambapo mauti umefika.
Ndio. Ndio.
Maana yake hali yake ilikuwa inabadilika wakati kwa wakati katika kipindi ambacho amelazwa. Kuna nyakati zile ilionekana kama vile anapata ahueni, lakini baadaye hali yake ilirejea kuwa mbaya mpaka wakati ambapo mauti yalimfika.
Kwa hiyo alikuwa amelazwa hospitali gani mpaka mauti unamfika?
Hospitali mwanzo, maana yake alikuwa hospitali ya jeshi Lugalo, lakini wakawa wanampeleka kwenye hospitali ya rufaa Muhimbili kwa ajili ya check up zaidi.
Ndio. Kwa hiyo amefia Muhimbili.
Na
Okay, so ameanza kuugua kuanzia tarehe 20 na
historia ya ugonjwa kwa maana ya hali yake kubadilika na hatimaye kupelekwa hospitalini ilianzia tarehe 24, ilikuwa tarehe 24 ya mwezi wa 7.
Okay, sawa. Na akafika pale akapata kitanda akalazwa kuanzia tarehe 25.
Lakini tarehe 25 walimrudisha kwenye hospitali ya rufaa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Nashukuru sana mkuu. Pengine mara ya mwisho wewe ni katibu wake, mlikuwa ukizungumza mara nyingi, mnafanya kazi pamoja. Mara ya mwisho mazungumzo yenu ya mwisho kabisa unakumbuka mlizungumza mazungumzo lini na kitu cha mwisho ambacho mlikuwa mkizungumza kitu gani?
Mimi nimeongea naye hiyo hiyo tarehe 24 baada ya kuwa wakati anajisikia aliponijulisha kwamba hajisikii vizuri. Sijisikii vizuri, na baada ya muda msaidizi mwingine ambaye yuko naye huko katika ngazi ya wizara alinipigia simu kuniambia mheshimiwa tumemfikisha hospitali ya jeshi ya Lugalo kwa sababu ameendelea kutokujisikia vizuri.